Ukithubutu kunigusa ama kuniingilia, basi laana zote ambazo anapaswa kuzipata mfalme Bokasa utazipata wewe. Aishe, niko tayari kuzipata, lakini siwezi kuacha ukwaju. We mtoto laini kiasi hiki afu unasema we acha nijipate. Shemtoi, Shemtoi, Shemtoi nakuita mara tatu, utalaaniwa. Bwana we, potelea pwete, acha nilaaniwe, lakini hii mbugu leo mie siiachi, lazima nimuunye. Asha, kwa hiyo usinitolee macho Amanda, tuingie basi kichakani tujimalize chapchapu. Shemtoi, unajua wewe unajitafutia matatizo, unajitafutia matatizo makubwa. Hebu kumbuka mjomba wako amekwambia nini? Mjomba wako akakwambia mimi ni laana, na ukijaribu kuniingilia mimi unapata laana hizo ambazo zinatakiwa azipate Bokasa ili ufalume wake udondoke. Sasa wewe unavokuwa unalazimisha eti unanitaka unanitaka wakati Amanda yupo. Kwa nini uendi ukamtake Amanda wako? Amanda wako hayupo, yupo si yupo? Amanda yupo, lakini mimi nakutaka wewe, naona kabisa na hamu na wewe Amanda Kopi. Mimi niko tayari kupata hizo laana, lakini leo siachi. Wewe una kabwegele wewe, sio bure. Una kabwegele wewe Shemtoi. Halafu nikwambie tu, mimi huku msituni sijafata umalaya. Nimekuja zangu kutalii, kuangalia mazingira, kuangalia wanyama. Sasa wewe kama umekuja huku umekutana na mimi eti ili nikupe dodo, basi umefeli. Haupati chochote. Na mimi siko tayari kumsaliti mjomba Nchumali. Siko tayari kwa sababu nitafanya alichonituma na nitakatazika kwa vyote ambavyo amenikataza. Siwezi kufanya chochote na wewe Shemtoi. Hii eti anankazia. Halafu tuko wawili tu peke yetu msituni. Kibaya zaidi hujatembea hata na askari mmoja. Yaani tuko wawili msituni peke yetu, halafu nishindwe kufanya chochote kwako Amanda. Kweli? Hapa ni sawasawa na kuokota dodo jangwani. Siwezi kukuacha uondoke uende uraiani bila sija kutafuna, ili uende ukashimulie kwamba dogo tumekutana msituni kashindwa kunifanya chochote. Mpimeni kizazi, labda niwe sina kizazi, lakini mimi leo hapa siiachi. Wewe unachokitafuta utakipata. Nakwambia Shemtoi, unachokitafuta utakipata. Kitumbua hiki kimetengenezwa special kwa sababu ya mzee Bokasa na kwa sababu ya kumwangusha mfalme Bokasa. Wewe unakitaka cha nini? Hakikuhusu hiki. La sivyo uende ukamuombe mjomba Nchumali, umuombe ruhusa, akikubali mimi nitakupa. Kwani shida? Kwani kitumbua nacho ni kitu cha kumnyima mtu? Lakini siwezi kukupa bila ruhusa ya Bokasa, kwa sababu hiki mimi nimetumwa, hii ni kazi nimepewa na mkulu wangu. Siwezi kukupa hata theluthi. We, labda sio mimi Shemtoi, naitonyonya leo. Ko? We Shemtoi, Shemtoi!
Oho, yere.
Unafanya nini hapa?
Kwani wewe umeona nini bana?
Mbona kama unamshikashika huyo dada? Hapana, nilikuwa namfuta machozi. Tumefumaniwa. We nia yako unataka tu kunigombanisha na kopi yangu. Mimi sitaki ugomvi na mtu ujue. Ukome tena, ukome kunifuatilia fuatilia tena. Ukiendelea kufanya hivi nitamwambia mjomba Nchumali na nitamwambia huyo mke wako ili mgombane vizuri.
Bi Kachala, bado uko ndani? Kwani hawajaja askari hapa kukwambia utoke nje? Wewe uko huru saizi, toka humo ndani.
Sam, hivi niko usingizini bado naota ama ni kweli? Maana nilikuwa nasikia sauti kweli za watu wananiita. We Bi Kachala, Bi Kachala, amka utoke humu ndani, uko huru. Lakini nilikuwa nahisi kama ni usingizi naota, kumbe ni kweli.
Ni kweli Bi Kachala, wala si ndoto. Mfalme Bokasa aliwatuma askari waje wakufungulie uwe huru, tuishi maisha yetu kama zamani. Ameshakusamehe na kila kitu kitaanza upya. Mimi nimezungumza naye nikamwambia Bi Kachala hana kosa, kwa sababu yeye mwenyewe kashuhudia. Alikwenda kwa mzee Msegena akayaona yote yale ambayo umemueleza.
Jamani, asante sana we kaka, asante Sam. Kwa mara nyingine tena unanisaidia, unanitoa kwenye majanga kama haya, tena kiurahisi tu. Sijakaa sana, hata siku moja haijaisha. Nikajua labda leo nitalala huku ning'atwe na umbu, lakini umenisaidia, umenitoa mapema.
Usijali Bi Kachala, nimefanya hivyo kwa sababu huwa sipendagi kuona kuna mpasuko kati ya wanafamilia. Nataka watu wapendane, tuwe tunaishi pamoja kwa upendo. Ndio maana nikiona kuna kitu ambacho hakiko sawa, najaribu kukificha ficha ili mradi tu maisha yaendelee kama kawaida. Kwa usijali mama yangu, mimi nitahakikisha siku zote tunabaki kuwa na furaha kama kawaida.
Bwana we, mimi najua unanipenda sana Sam. Mimi najua napendwa na kijana handsome boy kuliko wote kijijini.
Maswala ya mpasuko wa familia sijui nini, upendo ni mambo tu ya kawaida, mambo ya nyongeza. Lakini kubwa zaidi, najua mimi nina penzi langu na nafasi kubwa sana kwenye moyo wako. Napendwa. Sidhani kama kuna mwanamke ambaye anapendwa zaidi yangu kwenye kijiji hiki. Napendwa mimi na Sam.
Acha kujihabwanga hivyo Bikachala. Halafu unaongea kwa sauti ya juu, unataka kumfaidisha nani? Unataka nani ajue kwamba mimi nakupenda? Halafu mimi nishakwambia kwamba sikupendi. Sikupendi wala nini. Nafanya tu hivyo kwa sababu ya mapenzi yangu tu, ya kulinda amani ya familia, watu wapendane, kusiwe na ugomvi na mpasuko, lakini sio kwamba eti nakupenda. Sikupendi Bikachala. Na kama ndo mawazo uliokuwa nayo kichwani mwako, futa. Sikupendi. Nilikuja kuangalia tu kama ushatoka huku selo, kumbe bado huko. Hebu toka nje uondoke bana.
Bwana we Sam, hebu acha kuzificha ficha hisia zako. We zieleze tu. Ziweke wazi kwamba unanipenda. Unanipenda mimi, hakuna mwanamke mwingine unayempenda zaidi hapa kijijini zaidi yangu mimi Bikachala. Hebu ongea ukweli bana, acha kujificha ficha. Kananipenda. Katazame, kananipenda haka kakaka. Jamani napendwa huku mwenzenu. Napendwa.
Acha ujinga huo Bikachala. Huo ni utoto ujue, we ni mtu mzima. Jitambue bwana. Hebu toka tuondoke. Mwanangu, Mwantumu, nilifanya makosa makubwa sana kuipokea posa ya Sam Cheupe. Kwa kweli sikupaswa kuipokea wala kukubali mwanangu kuolewa kwenye jumba la kifalme. Zilikuwa ni tamaa tu za kifalafala ambazo leo ndo naamini kwamba yule kijana Kitundu ndiye mwanaume wa kweli mwenye mapenzi ya dhati kwako. Hakuna mtu mwingine atakayekupenda kwa dhati zaidi ya Kitundu.
Ni kweli baba, Samu hakuwa chaguo langu sahihi. Chaguo langu sahihi ni Kitundu. Kitundu ana mapenzi ya dhati, mapenzi ya kweli, anajua kupenda. Lakini yule Sam ni msaliti. Dakika mbili anakupenda, anaonyesha mapenzi ya kweli, lakini dakika mbili hachelewi kukukataa. Ona sasa, wale wanachokifanya, wanafanya laana kubwa sana mbele ya lile jengo la mfalme Bokasa, kwa sababu yule Sam anatoka na mama yake mzazi Bi Kachala, yani wanashia mapenzi na baba yake. Na nilikuwa najaribu kumshauri na kulifanya lile jambo liishe kwa kwenda kumwambia baba yake, lakini alichokifanya ni kwamba amenikataa na nikapewa kesi ya kwamba nataka kuigombanisha familia ya mfalme. Ndio chanzo ya mimi kupelekwa selo na kutaka kuuliwa.
Hasa pale, kwani kuna ufalme pale? Ufalme ulikuwa zamani. Wafalme walikuwa wanaheshimu watu, wafalme walikuwa wanaheshimu wake zao, watoto wao walikuwa na heshima kwa watu, lakini sasa hivi wamekuwa mambumbumbu kupitiliza. Bokasa ni mfalme mbumbumbu ambaye hajawahi kutokea kwenye ulimwengu huu wa dunia. Ndio maana mimi leo najilaumu sana kwenda kukupeleka kwenye jumba la laana kama lile. Kitundu atachukua mke. Wewe ni mke wa Kitundu. Kule ulikwenda kuangalia tu maisha mara mbili tatu. Hakuna muoaji pale.
Ni kweli baba, najuta. Yaani najuta kumsaliti yule kaka wa watu Kitundu, mpole kiasi kile, mwenye mapenzi ya dhati, kwenda kwa Sam. Yaani ningejua Sam ana mapenzi ya uongo, ni msaliti, nisingelithubutu kuingia hata kwenye jumba la kifalme.
Achana nao mwanangu. Achana naye Sam Cheupe. Yule ni laana tupu imejaa pale. Ni bora kichungu chako kampe Kitundu. Kitundu ni mwanaume mzuri sana. Handsome boy, japo sura yake kidogo imepia. Lakini ni kijana mwelevu, anaelewa, ana upendo wa dhati na sio wahuni wahuni kama hao wengine. Mimi moyo wangu saizi umemridhia Kitundu kivyovyote vile. Alafu hizo takataka ulizovaa sitaki kuziona. Sitaki kuona hao makarabwasha ya kifalme, yavue tu yachome moto.
Swadakta, nimefurahi sana kukuona tena uko huru Bi Kachala. Sasa hii ngwe ilobaki ni ngwe ya kuvuruga mapenzi ya Bokasa na yule bibie, na tuhakikishe yule bibie anaondoka kwenye hii kasri mapema mapema kabisa. Halafu kingine Bi Kachala. Kingine sema na kusikiliza kwicho. Leo tukalale wote basi leo Bi Kachala leo. Leo mfarume Bokasa alala na yule binti Amanda. Wewe uje ulale kwangu leo Bi Kachala. Siku moja moja si mbaya. Lala kwangu leo. Ko, wewe naye una haraka kwicho. Mimi ni wako tu, mbona unakuwa na haraka? Hafu kumbuka, Baada ya harusi kutakuwa na fungate. Mfalme atakuwa bize sana na yule mwanamke, na sidhani kama moyo wangu utavumilia kweli maumivu ya wivu kwa Bokasa. Jamani, sijui kama nitaweza kwenye hiyo fungate. Wakati wa fungate, basi kama maumivu yatazidi moyoni, nitakuja kwako. Leo basi hulali, lakini kiduchu. Bikachala, nadhani unanielewa. Hulali lakini kiduchu. Ndondolo hiyo Bikachala, ndondolo. Bwana wewe kicho leo uongo. Leo sio kweli bwana, uongo. Afu kumbuka nina ma stress yangu kibao. Nimetoka selo leo tu. Kwa unaomba kidogo kwanza nitulie kwa leo, siku nyingine. Usiku mwema, acha nikupe busu tu kalale.
Nyie mnafanya nini hapo? Ha, nimeona.